Yeremia, eh? Nabii Yeremia anasema Yeremia 51:20, wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunjavunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama anasema kwamba mtumishi zijue silaha za Mungu na kuzitumia, maanake ni kwamba yani wewe mwenyewe ujue kujitumia. Haleluya. Maanake ni kwamba ujijue kwamba wewe ni silaha ya Mungu na lungu la Mungu la vita. Kokote unakoenda ujue wakati gani uweje na ujue namna gani Roho anakuambia nini. Maana yake ni kwamba ujue hata la kusema mahali gani. Usije ukaanza kuporomoka unatoa maneno ambayo ya vita mahali ambapo wewe unahisi hamna vita. Halo. Halo. Hili jambo tulijue. Na ndani yake wewe umebeba karama za Roho Mtakatifu ambazo ni silaha ya Mungu iko ndani yake. Na hiyo silaha ya Mungu iliyo ndani yako ambayo ni karama za Roho Mtakatifu, yeye anategemea hizo karama ujue, hata ujijue wewe mwenyewe na ujue nafasi yako, una karama ipi na karama yako unaielewaje, namna gani ya kuitumia na wakati gani, ni kwa namna gani. Naongea na mtu wa rohoni, naongea na mtu wa rohoni, wewe naongea na wewe, maana kuna wakati tunatengeneza uharibifu mbele za Mungu, kwamba una karama ya neno la mahali, ya neno la una karama ya imani. Amen. Unatamka tamkia tu watu ovyo ovyo. Hiyo karama ukitamka watu wakiisikia wanaharibikiwa. Amen. Ni vyema ukajua ukoje na una karama ipi na wakati gani na namna gani. Msikilize Roho anasema. Kimkabidhi mtoto panga mwenye umri mdogo, ambaye panga lile umemweka katikati ya shamba, yeye atakuwa anakata tu yale mahindi, mimea ile ya mihindi. Amen. Wakati wewe umepalilia unataka mmea ule ustawi upate mazao, lakini yeye yule mtoto umemkabidhi panga mwenyewe, kama panga kali umelinoa, alafu umemwacha kwenye mahindi, akifyeka pale anapodondoka yeye anafurahi. Sasa hivyo hivyo kadhalika na watu watumishi wa Mungu ndivyo walivyo. Wakati mwingine wanatengeneza uharibifu pasipo wao kujua, wasijue kwamba ndani yao wamepewa silaha, wao wenyewe tu ni silaha ya Mungu ya vita. Haleluya, haleluya.